Kikao cha Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan kimeteua jina la mgombea Tulia Ackson kuwania kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulia ambaye ni naibu spika wa bunge hilo amewabwaga wagombea 70 waliojitokeza kuwania kiti hicho kupitia Chama cha Mapinduzi. Hii hapa ni taarifa kamili.
Mambo mbalimbali ambao tumekusanyika mchana huu katika viwanja hivi vya White House, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuja na kwa kusubiria. Muda mfupi uliopita kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan kimemalizika. Hiki ni kikao maalum kwa mujibu wa taratibu zetu za ndani ya chama, na kwa siku ya leo kikao hiki kilikuwa na ajenda moja tu. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ilipitia, kujadili na hatimaye kufanya uteuzi katika nafasi hii ya mgombea wa kiti cha uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninayo furaha kuwapa taarifa kwamba Kamati Kuu baada ya kujadili, kuchambua na kupitia kwa kina imemteua Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hatua hii ya uteuzi, hatua inayofuata ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao watakutana kwenye kokasi ya chama tarehe 31 Januari 2022 kupiga kura na hatimaye kumpata mgombea ambaye atakwenda kusimama na vyama vingine kule bungeni kwa ajili ya kupata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote, lakini kuwashukuru wanachama, wapenzi na wakereketwa waliojitokeza katika mchakato huu. Wamekiheshimisha mno chama, na hii ndiyo demokrasia ndani ya chama chetu. Nilisema na ninaendelea kusema, CCM ni chama kikubwa na CCM ni chama kiongozi. Kwa hiyo haya yanayofanyika ni matumaini yetu kwamba hata wengine nao watajifunza kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, niwatakie mchana mwema.